Naam, ni mashabiki wa klabu ya Yanga ambao unawaona hapo wakiwa na watu mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti wakipiga nao picha, lakini pia wakiendelea kufurahia. Yote haya ni kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tunafahamu leo ni kivumbi na jasho, mambo ni moto kweli kweli. Kama unavyoona hapa ni raia wa kigeni wao wakiweza kuchora na kuweka alama mbalimbali za michezo Yanga na nini. So kama ambavyo unajionea ni mashabiki hao wakiweza kuchora, lakini pia wakiweza kuweka nakshi nakshi kuelekea katika huu mchezo mkubwa wa hii leo. So unajionea hapo mambo ni mazuri kweli kweli. So mambo yatakuwa safi kabisa na imani watakwenda kuenjoy kweli kweli. So ni raia hao wa kigeni kama ambavyo unajionea. So wacha tuone hapa wakichora hizo nakshi nakshi kujilemba. Ni mashabiki wa Yanga kutoka mataifa ya nje. Acha tupige nao story mbili tatu ili tuweze kuona namna ambavyo wamejiandaa na vile ambavyo wanakwenda kutarajia nini hasa katika mchezo wa hii leo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Mambo vipi?
Vi fresh.
Where are you coming from?
Ninatoka Norway.
Okay. So you're here to watch the game between Simba and Yanga. And so what do you expect from the match?
Oh, a lot of goals and a lot of voice, noise.
So the vibe.
A lot of cheer. It's a vibe. It's a vibe.
So the whole group, you decided to choose Young Africans, so you wear their jerseys.
Yes.
Why do you choose Young African and not Simba Sports Club?
Yes. It was a pick a choice.
Okay.
Yeah.
So you expect the good, you expect, what do you expect from today match?
We expect the Yanga to win. Yeah. That's what we do.
How many goals?
How many goals? 4-3.
So Simba fans, they're going to cry today.
Yeah, they're gonna cry. Yeah.
What do you say to your fellow Young African fans for today's game?
I say, Nzuri sana, we are ready.
So you are ready and you're just waiting for the vibe and having fun.
Yes, the vibe is already started.
So nice. How do you feel to make a car here?
I'm really happy. Yes.
What do you expect from the stadium?
I expect a lot of cheering and goals and good, what's it called? God stemning.
God stemning!
Yes.
Outside Tanzania, here you are as Young African fan. Which club you are fan from outside?
Liverpool.
Oh, you're a Liverpool fan.
Yeah.
Okay, so Liverpool in Tanzania, Young Africans.
Yes, it is.